Hapa ndipo nimekaa, nimekuwa katika imani yangu, katika misingi ya imani nikiwa mdogo sana. Nakumbuka kama nilikuwa labda na miaka labda ya 10, 11, 10, 11. Eneo hili ndio lilikuwa sehemu ambapo nakuja kutafakari mawili matatu ya maisha ya dunia, maisha duni, maisha magumu kama unavyoona hapa, lakini pamebadilika sana. Lakini hapa leo nataka nikuonyeshe kwamba ndiyo sehemu nimepita kwa maisha yangu maeneo haya, na hapa hii inafanyika kama sasa ndiyo mibari au madhabahu ya kambi ya kanisa mama la hapa katika wilaya Magu ambalo unaliona ile pale, unaliona hilo kama unavyoona sasa hivi, yani kipindi hicho ndio ilikuwa kule mbele kama unavyoona hivi, huko mbele huko chini ndio kulikuwa watu wakikaa hivi, walikuwa wakikaa ndio walikuwa watu wakiimba kambi ilikuwa kubwa, watu wanakusanyika hapo mamia mamia. Unaona sasa hivi pamekuwa kama kuna uharibifu. Unaona jinsi ambavyo ulimwengu unazidi yani Mungu, roho wa Mungu anatoweka, yani hakuna tena yani utunzaji hata wa miti hakuna tena ule utunzaji wa miti bora. Watu walikuwa wanafika wanakaa huku mamia na mamia. Kulikuwa na uwanja mkubwa wa kumwimbia Mungu huku, vijana wengi walikuwepo eneo hili. Kwa kweli vijana wengi walikuwa wanampokea Yesu hapa kipindi hicho. Nataka nikwambie hapa ndio uasisi wangu wa kuanza kujua chembe chembe ya Mungu. Yaani nikwambie maeneo haya ni kama ndio malaika wa kuja kunitembelea mimi ndo walianzianzia katika maeneo haya, lakini bado kichwani nilikuwa na mambo mazito mazito hivi eh? Kwa hiyo hili eneo na kuonyesha hili ni uasisi wa Mungu kuniokoa. Yaani nakueleza hivi ni maeneo ambayo nimeyatembelea miaka 20 iliyopita. Ni maeneo ambayo nimetembea miaka 20 iliyopita, ambapo mimi nimechezea miaka 20 iliyopita. Hapa maeneo ya palikuwa pazuri sana, na watu walikuwa namuona Mungu, vijana walikuwa wengi, wadogo wadogo walikuwa wengi, lakini nimeshangaa nimekuta hivi, sijajua koje. Ndio maana nataka nikwambie kadri siku zinavyokwenda, nguvu ya kumtafuta Mungu kila mahala inaenda kupotea. Yaani nguvu ya kumtafuta Mungu kila mahala inaisha. Yaani nataka ukienda sehemu ambapo ulipopita kipindi hicho watu wanamtafuta Mungu kweli, unakuta mabadiliko makubwa kwamba nguvu ya kumtafuta Mungu haipo tena. Na ndio maana hii inaashiria kwamba hakika Yesu anakuja. Yaani nimetembelea haya maeneo, naona mazingira pia yenyewe yananionyesha kwamba nguvu ya kumtafuta Mungu inazidi kupotea. Nguvu ya kumtafuta Mungu inateketea. Hofu inateketea. Mungu yani kwa kweli inashangaza na inasikitisha. Yaani kwamba yale maeneo ambayo ulikuwa unajua kwamba ukifika utawakuta wacha Mungu wale wale ambao ulikuwa unawategemea, sasa tena hawapo. Hawapo. Utakuta labda mazingira yale ulikuwa unakuta yale ya kicha Mungu zaidi hayapo tena. Mambo yamebadilika. Rafiki yangu, ulimwengu unaenda spidi sana na Yesu anarudi muda sio mrefu. Asante sana.